Ni mchezo wa nyumbani dhidi ya bingwa mtetezi Simba Sports Club. Maandalizi yalikuwa ya aina gani? Karibu sana.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama mpaka siku ya leo, na vile vile kwa upande wa timu mpaka leo tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho. Tumefanya mazoezi asubuhi kwa sababu tunaamini jioni tunaocheza nao, kwa sababu sisi tupo nyumbani, wanaweza kutumia uwanja wa pale tunaochezea mechi kesho. Tumewachia hiyo nafasi ya kuja kufanya mazoezi pale, lakini sisi tumemaliza mazoezi yetu vizuri kabisa na tunawaheshimu Simba kwamba ni mabingwa watetezi. Vile vile katika ligi hii wapo nafasi ya pili, wapo katika performance nzuri na vile vile wana wachezaji wazuri. Tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tunacheza na timu ambayo ipo strong kabisa, lakini kwa maandalizi yetu sisi tupo tayari kupambana na Simba Sports.
Asante mwalimu, niwakaribisha wanahabari kwa maswali.
Kwanza sisi kama technical bench tumepoteza mechi iliyopita, tumepoteza wote wachezaji 11 waliocheza waliokaa nje na timu nzima. Hatuwezi kwamba kusema mchezaji fulani ndo kakosea amepoteza au mchezaji fulani, hatuwezi kufanya hivyo, ila yale tuliyofanya ambayo hajatupendeza kama technical bench katika mchezo wetu na Mbeya City ambao tumecheza ugenini, tumeyatoa, tumechukua vile vitu vizuri ambavyo wamevifanya wachezaji wetu kama technical bench ambao tunaingia navyo katika mchezo huu wa leo.
Swali la pili. Yes. Tafadhali shika kipaza sauti hapo uweze kusikika vema.
Mwalimu, labda mmekuwa hamna rekodi nzuri mnapokutana na Simba katika mara zote ambazo mmekutana nao. Msimu uliopita mliambulia sare kwa michezo yote miwili, mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa raundi ya pili, lakini msimu huu mambo yamekuwa sio mazuri kwenu. Pengine mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnakwenda kuivunja hiyo rekodi ambayo Simba wamekuwa wakitamba nayo, lakini pia kujihakikishia nafasi nzuri katika kumaliza mechi ambazo zimebakia ama zimesalia katika ligi?
Tukienda kwenye rekodi, nadhani labda mwandishi umesahau kwamba mara mwisho sisi tumecheza na Simba Zanzibar nusu nani kwenye fainali wametufunga kwa penalti, lakini tumecheza katika performance nzuri, na vile vile Simba ashakuja nyumbani mara tatu na mara tatu zote draw, hawakupata ushindi. Kwa hiyo kwenye rekodi tupo hivyo, na leo tunaingia kupambana nao kujua kabisa kwamba kweli kwamba walikuwa na mfululizo wa kutufunga, lakini mimi nasema yote kwa yote kwamba dakika 90 katika siku ya kesho katika mchezo wetu ndio zitakayoamua nani mshindi.
Kwa kuongezea hapo hapo kocha, labda mngetuambia changamoto ni ipi ambayo inafanya Azam ishindwe kujiwekea uhakika wa at least kumaliza nafasi ya pili au kuchukua hata ubingwa. Lakini pia mashabiki wamekuwa wakilalamika sana kwamba mnafanya usajili mzuri, lakini bado mambo yanakuwa ovyo. Labda changamoto ni ipi ambayo in general ambayo inawafanya kila siku muwe pale pale, yani mshindwe kusogea mbele? Changamoto ni ipi? Kikosi kizuri, walimu wazuri mliowaondoa, kuna wengine wapya wamekuja. Tulitarajia kwamba labda walimu waliokuja kutakuwa kuna mabadiliko tofauti na wale ambao walikuwepo awali, lakini mambo ni yale yale. Sasa shida ni nini Azam kwenye kikosi?
Swala la kuondoa walimu, huyu naye ni mwalimu kwa hiyo hawezi kulizungumzia sana hilo kwamba waliondoka.
Azizungumzia hapa.
Zungumzia kiufundi, changamoto ziko wapi?
Napenda kuzungumzia kwenye swala la changamoto. Ukizungumzia changamoto, mechi zote zina changamoto, hata ambazo tumeshinda zina changamoto. Tulishinda tukawafunga wenzetu, nao vile vile wamepata changamoto. Lakini kubwa zaidi napenda kuzungumza kwa waandishi wa habari wote kwamba hii ni ligi bora. Leo unaenda kuitizama mechi ya Prison anaenda kucheza na Mbeya Kwanza. Wewe mwenyewe unaona kuna kitu kabisa timu zote mbili zinatafuta. Lakini ukizungumzia changamoto, mwaka jana tumecheza ligi mpaka sasa hivi tushajua nafasi ya kwanza kachukua nani, nafasi ya pili kachukua nani, nafasi ya tatu kachukua nani. Mpaka sasa hivi sisi tupo katika nafasi ya tatu, lakini kuna timu tatu zinatufukuza. Kuna Kagera Sugar, kuna Mbeya City, kuna Geita na sisi wenyewe Azam tunaitafuta nafasi hiyo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba ligi ina changamoto ya ubora. Kwa hiyo ndio maana sisi hata tunaenda kucheza na Simba leo hatusemi kwamba tunaenda kucheza na Simba, tunaenda kucheza mechi rahisi. Tunaenda kucheza mechi ngumu ambayo tunahitaji kupata pointi tatu. Lakini yote kwa yote ligi ya msimu huu ni nzuri sana kwa sababu kila timu inataka matokeo kwa mechi yake.